Hapo anajivuta kweli, yani muda wote yupo ndani, kaniita mpaka sasa hivi namsubiria yeye. Tatizo la watu wanene wapo slow sana yani.
Aha.
Oa blaza.
Uha.
Unalala sana ndugu yangu.
Vipi?
Kama kawa.
Sema kabisa.
Ile ile.
Ah, supu nini?
Wangu umedozi.
Maana asubuhi asubuhi tu naona mimaji. Hiyo supu.
Diet.
Se?
Unajua na sisi watu wembamba tunatafuta diet, sisi tunatafuta kufa. Unajua
Hicho nachosema kweli bwana, unamkuta mtu afya yenye mgogoro afu bado tena nakwambia anafanya diet ipi sasa? Mwisho wake diet yenyewe ufanye maini yafe, figo zife. Lakini nasikia sasa hivi nani figo za nguruwe zinafanya kazi kwa binadamu.
we.
Nimesikia hiyo. Sikupendezwa nayo kwa sababu najua tu wanachoenda kufanya ni kwenda kuleta ugumu.
Kwa figo ya nguruwe sasa hivi mwake kwa binadamu.
Najua. Wamethibitisha figo ya nguruwe inafanya kazi kwa binadamu. Sasa watu ambao walikuwa wanafeli feli figo kwa hiyo sasa hivi mwendo wa kununua pigi.
Watu wabadilishe hivi.
Nacheza na figo zake tu.
Umejifungia nini? Umejifungia nini?
Bwana, nilikuwa naweka vitu sawa hapa kwa sababu
Kwanza umenielewa? Umejifungia?
we fala kweli.
Eh?
Amna, niko mwenyewe. Nilikuwa napiga piga hesabu hapa.
Eh.
Ela si wameingiza?
We.
Basi nimekwambia jana wewe wamecheka.
Hi ko ai.
Au wewe message yangu hujaelewa?
Lala, huo kwa goma ile ile yale.
Afu bwana, mimi nimekutumia message kabisa bwana, wamecheka. Wametuma tu hapo tu wametuma hela.
Ndio maana umelala.
Ala sasa mambo yako.
Sasa hapo nanga. Cha kwanza.
Ndio maana nikasema uje. Ndio maana nikasema uje we mtu, we mtu. We mtu.
Hapo cha kwanza unapiga kwanza suti yako kama 400,000. Suti safi. Wewe una mwili wa suti?
Ndio.
Unapiga suti ya 400,000.
Nakaa kwenye jumba sasa.
Hatari hiyo. Sasa una hela unavaje haya madude haya blaza? Haya makomba tu haya.
Ndio.
Usivae haya. Wewe ukiwa una hela ndo unavaa haya. We ni suti tu. Alafu sasa cha kwanza kabisa ni tunachoanza nacho tunaenda nani Zanzibar. Zanzibar kuna hoteli yao ile mpya ile inaitwaje ile?
Hotel Verde.
Hotel Verde ile tunaenda kusumbua kule. Kwa sababu kule tunakutana na wazungu, wa China, wa Japani, wa Filipino, wa Indonesia, watu kibao. Huwa ni bata tu. Kuna wale samaki fulani hivi mkubwa hivi. Wewe hujawahi kula katika maisha yako. Sasa katika hizo hela ambazo umepata leo sasa tukienda. Wewe wale samaki wale tunaagiza wanne.
Yaani Zanzibar tunaenda leo?
Leo leo. Sasa blaza unampunga tunakaa hapa tunafanya. Yaani leo leo, yaani ni bata afu kuna dui yule.
Yaani hapo nakuwa sijaelewa.
Afu kwanza hata yule mwanamke wa siku ile alikuwa anamfukuzia yule white. Mkali.
Ndefu hivi.
Ndefu ile pisi ile. Bwana ile ukiikamata mimi nitaenjoy sana. Yaani moyo wangu utafly kinoma noma ni eh?
Sasa yule alikuwa anataka 80. Yule alikuwa anataka 80,000.
Sasa 80,000 unampiga 400,000. 80,000 ya nini tena?
Sisi tunacheza na 400,000 suti 400,000, mwanamke 400,000.
Hapo budget ni 400,000. Yaani 400,000 ndo kama laki. 400,000. Yaani wewe unacheza kwenye 4 4 tu.
Ndio.
Tukifika pale Hotel Verde, sijui Hotel Verde pale tunatumia 400,000. Kwanza mlangoni tu tukianza pale tunatumia 400,000 kwa sababu pale kuna kopona nani? Kuna zile nguo za kuogelea kwenye maswimming. Hatuchukui loko. Tunachukua high quality. Ambayo mimi ya kwangu 200,000 na wewe ya kwako 200,000. Inakuwa 400,000. Umeona bwana? Sasa tukishatoka pale Hotel Verde hatula, yani ni bata tu, yani ninavyokuambia.
Hiyo leo.
Leo.
Wewe leo ulikuwa na ratiba gani ukiachana mimi kukupigia simu uje asubuhi? Yaani wewe ulikuwa na ratiba gani?
Leo. Yaani kwa ratiba nilizokuwa nazo na simu ulionipigia nije hapa. Mimi nilikuwa sijui ujue muda ule uliponiambia nini.
Yaani wewe ulikuwa na ratiba gani leo? Siku ya leo ulikuwa na ratiba gani?
Mimi leo sina ratiba blaza. Yaani ratiba yangu mimi ni kukaa na wewe leo hii.
Yaani wewe binafsi, umesikia?
Tena acha nikusogelee hivi kwa sababu unanukia hela.
Binafsi.
Wewe ni hela tu blaza leo. Kawa.
Binafsi wewe ulikuwa yani leo siku ya leo mimi si nimekupigia simu asubuhi. Yaani wewe mipango yako ya leo ilikuwa ipi? Mipango yako ya siku ya leo.
Mimi si nilikwambia nipo kwenye diet. Mimi sina mpango bla. Yaani mimi leo siendi popote, na nilipokuja hapa umeniambia hela imeingia. Hii diet yenyewe inaishia leo leo, kwa sababu haiwezekani mtu mwembamba anafanya diet, ni matatizo tu ya kujitafutia kufa. Yaani leo mimi nataka nikizurura na wewe blaza ninenepe leo leo. Yaani leo leo inabidi tufanye, tutumie hela itakavyotumika.
Sawa. Sawa, umesikia?
Mimi leo nirudi na mwili kama wa kwako.
Sawa.
Baje baje.
Sawa, umesikia? Yaani
Alafu sasa kitu kimoja. Nguo mpya. Kwa sababu ukipiga suti yako 400,000, mimi nataka nivae nguo kama za 300,000 hivi. Ya chini na All Star fulani hivi, na modo fulani, na prova kali na.
Kevo, Kevo, nisikilize basi. Hela zimeingia na matumizi wewe ndio ushasema. Tukiachana na hayo matumizi, hayo matumizi tutafanya. Tukiachana.
Alafu samaki samaki Morogoro lazima tukanyage. Wewe si unaelewa kipindi kile wakati hatuna hela tunaenda pale samaki samaki mpaka tunakosa wapenzi.
Ndio.
Wapenzi wapo hivi. Yaani ninavyokuambia dai na hivyo ulivyokuwa mnene blaza unazungukwa hivi. Madu kibao anakuzunguka hivi. Yaani kama nani fulani. Afu mimi ndo niko pembeni pale. Ndo naangalia sasa da blaza kitu 10,000 hatutaki change. Change hatutaki. Kwa sababu change ya nini?
Umesikia? Nisikize basi. Tunavo, yani hizo starehe sawa tunazifanya. Hela ipo. Nini tunafanya kuhakikisha hii hela inaendelea? Ndio hicho nilichokuitia, tufanye jambo gani ili kuhakikisha hii hela iendelee?
Sasa ili hela iendelee, tunahama kiwanja, tunaenda hoteli ya nyota 5. Hoteli ya nyota 5 tuweze kutumia 400,000 sasa hapo. Hapo tunakuwa tunatumia 800,000 kwenda mbele.
Sio hela iendelee kumalizika. Yani mfano mimi nina 1000, inatakiwa ifike 6,000 kutokana na ile 1000 yangu. Yani hela izae, hela izalishe.
Yaani hela izalishwe. Sasa hela wewe blaza, wewe ungekuwa unazalisha hela kuanzia buku au unazalisha hela na buku, si ungekuwa na hela kibao? We hilo fungu lililoingia. Sawa, wewe usianze kusema eti hii 1000 tunapata hela nyingine.
Kevo, tunaweza tukafanya biashara gani? Biashara ya kufanya ili mradi hii hela istawi.
Hapo tufungue guest reception inakaa mwenyewe. Kwa sababu ujue hela lazima uitumie kiharamu ili hela iwe nyingi. Uweze ukatumia kwenye biashara muhimu, uweze kufanikiwa blaza. Hela inabidi tuitumie kwenye biashara halali. Tunafungua guest alafu tunaweka wanawake weupe tu. Weupe tu walojali, mafantumu yani. Yaani ninavyokuambia blaza, sijui libata haki ya mama. Leo mimi nalala hapa hapa leo. Siondoki. Na hamna diet yoyote nayoifanya mimi mwenyewe. Hapo ile message ujue blaza nilikuwa sijaielewa, haki ya Mungu. Nilikuwa sijaielewa kabisa ulivyoniambia mdogo wangu Timba. Sasa huku mbele huku ndo sikusoma maongezi ya kule mbele, na hisi ndo ulinitumia pale, nimetumiwa hela. Kwa sababu nimekuja kufungua ile message. Yani blaza mimi na furaha sio kifani. Mbona umenuna?
Mimi sijanuna, sijanuna. Kwa nini nune? Yaani sababu ya msingi ya kununa ni ipi? Yaani mimi nikununie wewe kwa sababu gani? Eti kwa nini nikununie?
Anaona furaha nayo mimi wakati wewe ndo mwenye hela. Wewe ndo libidi uwe na furaha ile kindaki ndaki.
Kumbe sasa wewe hicho ndo hicho ndo ulichosahau. Yaani hicho wewe ndo ulichosahau. Ndio maana nilikuwa nakusikiliza hapa muda wote unajibalauza wewe, unaongea kama punguani. Sio unaelewa 50 hasi, 50 majinuni, ueleweki, upo tu unalopoka lopoka ujinga.
Wewe hapo blaza unaona tunafanyaje?
Hakuna cha kuona unafanyaje, kwa sababu mimi nilikuita nikajua tunaenda kupanga mpango mzuri. Kumbe wewe umekuja tupange mashambulizi mazuri
Sunfish. Sunfish. Wale kuna samaki fulani hivi wekundu wale, sijaigi kula katika maisha yangu toka nimezaliwa.
na hautakula, hautakula.
Wale wazungu tu.
Hautakula katika maisha yako. Kama hujawahi kula basi hautakula na utakufa ukiwa unawasikia hivyo hivyo. Utakula kabisa katika maisha yako, hutakaa ule.
Alafu unajua hatupasi kuongelea hapa ujue blaza. Hebu tuingie ndani.
Nataka tuongele wapi?
Tuingie ndani na mimi hata nihesabu hesabu mpunga.
Ndani wapi? Ndani wapi? Ndani wapi unataka uingie?
Si ndani.
Kwa hivyo wewe mwizi. Wewe mwizi.
Mimi tena mwizi.
Wewe mwizi baba. Kwa hivyo wewe mwizi. Kwa sababu wewe umekuja na mpango kazi wa kuhakikisha mimi nakuwa maskini.
Hapana.
Na wanaosema jirani yako ndo mbaya wako, ndugu yako ndo adui yako, ni kweli. Kevo adui yangu.
Jamani.
Toka ukae hapa hujazungumza chochote cha maana kidogo kidogo kidogo. Nikahisi wewe unaposema tufungue gesti Nikasema kidogo umeongea jambo la maana kwa sababu pesa itaingia kwa haraka zaidi. Ulipokosea eti kwamba reception unakaa wewe tena.
Eh? Sasa unataka kae nani sasa blaza?
Acha ufala wewe. Wacha kuna biashara ukimpa ndugu inavyokuwa. Bwana Kevo, hatuwezi kufanya chochote mimi na wewe, na nilikutumia message kwa makosa.
Sikiliza. Kwa hiyo ina maana hizo hela wewe unataka kuninyima, ni ina maana unavyoongea.
Hela sio zako. Hela sio zako, hela zangu sikunyimi, ila sikupi. Sio kwamba nakunyima, sikupi.
Hela ni za wote, ila wewe umepata kwa kuwa subiri.
Za wote nani? Ngoja kwanza, hela za wote nani? Yaani hela za wote za nani? Hela za wote za nani?
Za kila mwanadamu, ila wewe ndo umezipata.
Zangu. We mnyama.
Mimi binadamu.
Pambana upate naweza kwako. Hela si za kila mwanadamu. Na we pambana upate hela za kwako mwanadamu wewe. Ila mwanadamu mimi kwa sasa hivi hela zangu nitaangalia na kutana na mtu gani. Bora ise bora ningempigia Jay jamani.
Afu muona sasa tunanunua gari kwa sababu
Yaani sio kwa nini sijampigia Jay. Sio tunanunua, hata kama nikinunua la kwangu sipende kuweka wingi kwenye vitu vya watu jamani. Mbona unaweka wingi kwenye vitu vya watu?
kwa hela yako peke yako
Ila ya kwangu mimi, kwa nini hela ya kwako? Yaani kwa nini kwenye hela yangu wewe unaweka tu tu tu?
ya
Tutakula sana. Tutaenda Zanzibar. Tutaenda Hoteli Vede. Nenda wewe Hoteli Vede. Mimi leo sijisikii kutoka. Sijisikii kutoka. Kwanza naenda kwa mama Lugoba.
kondo ulichoniitia.
Hapana, nimekuitia vitu vingine kabisa tuzungumze, lakini naona unaleta mambo ya kijinga jinga. Hivi jezi za Yanga zinapatikana wapi pale nani? Jangwani? Au pale pale makao makuu?
Ehe. Umeona sasa jinsi za Yanga zile tuna printi majina yetu nyuma kule.
Sio tuna na printi jina langu. Wewe bwana, mbona unapenda kuweka wingi wingi? Ah, wewe acha mambo ya kishenzi.
Blaza, nisikilize basi.
Kwa kama mpumbavu hapa.
Umesikia?
Wewe mtu anakaa unazungumza kitu alafu unaenda wapi?
Tunaingia getoni. Njoo njoo twende blaza.
Sio tunaingia getoni, hebu acha mambo ya kipumbavu wewe, acha mambo ya kijinga wewe. Mtu akikuheshimu jiheshimu, mshenzi wewe. Acha mambo ya kipumbavu unaniletea uhuni mimi hapa. Wewe unaniletea mimi uhuni kwako.
Sasa tunaenda kuongelea ndani ujue hela, ujue tulia, sikwambie mtu hela zinanukia.
Kwako hela zako. Wewe usinichekee, mimi sicheki, sicheki mimi. Sicheki. Acha mambo ya kishenzi hapa.
Haya.
Wewe mpumbavu nini? Mimi nimekuita tuongee kitu cha maana.
Mimi nitangulie basi.
Kevo nakupiga.
Mimi natangulia bwana.
Kevo nakupiga na kuitia mwizi. Ingia ndani.
Mimi natangulia nanga.
Ingia ndani na kuitia mwizi. Mshenzi wewe. Leta mambo ya kipumbavu hapo. Ingia ndani na kuitia mwizi. Leta mambo ya kipumbavu. Sitaki kabisa mambo ya kishenzi. Wewe leta mambo ya kipuuzi hapo.
Sasa nanga.
Wewe mazoea hayo sitaki.
Sikiliza.
Mazoea hayo sitaki. Nakupiga makofi.
Kwa niondoke nyumbani.
Nakupiga makofi. Ondoka. Futa na namba yangu.
Haya.
Mshenzi kabisa wewe.
Poa.
Umekaa unanyoa kiuni tu, unakaa unaongea vitu vya kishenzi.
Ujue pale nyota.
Kevo nakupiga jiwe sasa hivi, sogea.
Haya.
Shenzi wewe.
Baridi nanga.
Na ndo maana mfupi wewe.
Lakini umesikia hizo hela tu. Afu hiyo nyumba. Umesikia?